Kufanya vitendo vya ukatili, uuaji waliofanya kwa wawekezaji wa Kichina ni vitendo ambavyo haviwezi kupata baraka hata kidogo.
Kutokana na jitihada za jeshi la polisi nchini Tanzania za kukomesha vitendo vya kihalifu yakiwemo matukio ya ujambazi ambayo yamekuwa yakifanywa na baadhi ya watu katika maeneo mbalimbali ya nchi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ametoa taarifa ya kukamatwa kwa majambazi wanne waliokutwa na vifaa mbalimbali ambavyo ni mali ya jeshi la polisi pamoja na kugundulika kisa cha mauaji kilichofanywa na mmoja wa majambazi hao. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Lazaro Mambosasa, huyu hapa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam mnamo tarehe 15 wa 8 2020 kwenye majira ya saa 9:30 alasiri kupitia kikosi kazi cha kanda au task force ya kanda ambacho kinajihusisha na masuala ya kufuatilia na kupambana na vitendo vya uhalifu mkubwa, walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna wahalifu ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi na ambao mara kadhaa wamekuwa na kesi za aina hiyo katika mahakama mbalimbali hapa jijini. Taarifa hii katika tukio hilo awali alikamatwa mtuhumiwa mmoja baada ya kutolewa taarifa na raia wema aitwaye Nuru Tadei, umri miaka 34, yeye ni mkazi wa Kinyerezi. Na baada ya mahojiano na kikosi kazi hiki Nuru Tadei alikiri kujihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo ya jiji hili la Dar es Salaam na mikoa ya jirani, na alikiri kwamba yeye alishiriki katika tukio la kumuua Mchina mwaka 2011, na wakazi wa Dar es Salaam wanalifahamu hili, lilipelekea mpaka wa China kufanya maandamano kupinga kile kilichokuwa kimefanyika kwa Mchina huyo aliyeuawa mwaka huo. Na baadaye alieleza jinsi alivyoachiwa huru kutoka gerezani mwaka 2017, na mara baada ya kutoka jela walijiunga na wenzake wa wengine ambao walikuwa pamoja gerezani na kuanza kufanya vitendo vya ujambazi hapa jijini. Aidha, jambazi huyo alikiri, baada ya kukiri alikubali kuwaongoza askari wa kikosi kazi kwenda kuonyesha hao washirika wake na mahali pale wanapoishi eneo la nyumba hiyo ambayo iko maeneo ya kule Kinyerezi. Majambazi wengine watatu walipokuwa wamesogea karibu na ile nyumba, walianza kurusha risasi kutaka kuwashambulia askari, na kilichowafanya washtuke kwamba wanafuatwa ni huyu Tadei, Nuru Tadei ambaye alitoka mikononi mwa askari na kuanza kukimbia akipiga mayowe kuwaita wenzake ili waweze kumsaidia. Na hao walipoanza kurusha risasi, basi askari wa kikosi hiki cha kanda waliwapiga risasi na baadaye kuwajeruhi, na walipochukuliwa kupelekwa hospitali, wote wanne walithibitishwa kwamba wamefariki dunia kutokana na majeraha walioyapata baada ya kushambuliwa.
Wananchi wa maeneo jirani wamekuwa na ufahamu gani kuhusu kundi hili la majambazi ambalo limekuwa tishio katika maeneo hayo? Mmoja wa wamiliki wa nyumba hiyo ameeleza pia kuhusu tukio hilo.
Naitwa Siwajibu Mbegu Selemani, ni mkazi wa Tabata Shule. Huyu mpangaji nilipigiwa simu kwamba kuna mpangaji hapa, kwa hiyo nikaja nikamuona, akalipia hela 1,200,000, mkataba wa kwanza huo. Kwa hiyo baada ya kuisha mkataba huo tena ikawa kulipa kodi ni shida yani.
Mara nakutumia 200,000, mara 300,000, mara 100,000, mara 50, ikawa hivyo. Mpaka nimeenda kwa mjumbe kumwambia, bwana mjumbe, nataka huyu mpangaji ahame, lakini yeye akawa hataki kuhama. Mimi mama nitalipa tu hela yako hivi hivi, basi ikawa hivyo. Na kuonana naye yani anakaribia mwaka hivi sijamuona. Ila tunawasiliana tu kwa simu, akinitumia hela hiyo, vipi kodi yangu? Ni Jumamosi ile ya tukio ndo ananipigia simu kwamba nyumbani kwako wale wapangaji majambazi wameuawa pale ndani mwako. Kwa mimi yani nilishangaa kwa kweli. Yani nilichoka. Kumbe watu nakaa nao, kumbe majambazi, yani sikujua. Kemia wala sikuamini kama yule mtu kumbe ni jambazi.
Naitwa Shamte Mlanzi Mkali, mwenyekiti serikali ya mtaa Kanga, kata ya Kinyerezi. Lakini nyumba hii ilikuwa ni miongoni mwa nyumba ambayo ulinzi shirikishi ukifanyika kwa wale watu ambao walikuwa wanachangia, na wenyewe mmoja wapo walisema kwamba atachangia. Lakini hata yule ikifika ile mwisho mwezi, yule anayechangisha akifika sehemu nyingine akipiga hodi na kwa wepesi anafunguliwa, lakini anasema akifika hapa tu anaweza kagonga hata mara ngapi, kana kwamba watu hakuna, kumbe watu wapo. Wanagonga, nagonga, nagonga, afu baadaye anaweza kumwona mtu tu hatokei mlango huu, labda tu bila kuitika tu, labda anatokea huko nyuma tu.
Kamanda Mambosasa amesema hatosita kuendelea kutoa wito kwa wananchi juu ya kuilinda amani na kuripoti vitendo vya kihalifu ambavyo vinajaribu kuondosha amani kwa raia wa Tanzania.
Na niseme tu kwamba kwa watu ambao wanamiliki silaha isivyo halali ni swala la muda tu. Hutabaki salama kwa kuwa na silaha ambayo umeipata isivyo halali, lakini unaitumia kwa ajili ya unyang'anyi, kwa ajili ya kuwanyang'anya wananchi na wakati fulani kuwaua wananchi ambao kimsingi wanakuwa hawana hatia yoyote. Hawatabaki salama. Sisi tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba Dar es Salaam hii inaendelea kuwa ni mahali salama pa kuishi.
Endelea kuwa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii, vile vile endelea kusambaza taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuwekea katika mtandao wa YouTube, na jambo la msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutuachia maoni yako hapo chini ya video yako. Sisi tutatazama na kuyafanyia kazi. Endelea kufuatilia Medani TV.